Hiyo mode tumeshaona inakuwa sawasawa na 3. Houses with number of children 3. Usichukue frequency yake, usichukue frequency yake, unachukua tu hii hapa. Kipengele cha mwisho ambacho tungependa kukiangalia ni katika kutafuta mean. Katika kutafuta mean, wala sio na wasiwasi, mean is very simple. Mean inatafutwa kwa formula au kanuni zifuatazo. Mean unasemaga sasa kuchukua summation ya fx divide by summation of f, kwamba ni sawa sana kuchukua jumla ya frequency ukazidisha kwa class mark ukazijumlisha ukagawanya kwa total number of frequency. Au mean unaweza kusema kwamba sasa tunasema jumla gawanya kwa idadi. Kwa hiyo ni jumla ya x kuanzia x1, x2, x3 up to xn divide by total number of terms, kutegemeana na data ambazo unakuwa umepewa. Kwa kwenye hili swali letu nitalifanya kwa kutumia njia zote mbili. Tuanze na njia kanuni ya pili ambayo inasema mean sasa na kuchukua x1 plus x2 plus x3 plus up to xn gawanya kwa n. Kwa hiyo ukikutana na maswali ya hivi ndio unaweza ukatumia hii kanuni. Haya maswali tunasemaga kwamba hizi zinakuwa ni ungrouped data, ni data ambazo hazijawekwa katika makundi, hamna classes, kwa haina haja ya kuanza kusumbuka kutafuta frequency na means na vitu kama hivyo. Kwa hapo utachukua 1 jumlisha 2 jumlisha 3 jumlisha 4 jumlisha 3, hapana, jumlisha 2 jumlisha 2 jumlisha 1 jumlisha 3 jumlisha 4, tumaini unaona, jumlisha 3 jumlisha 5, ukaja ukajumlisha na 3 hii ya mwisho. Tuhakikishe 3 5 3 4 3 1 2 2 4 3 2 1. Unakuja unagawanya na jumla ya hizi nyumba zetu. Kwa hiyo data zilichukuliwa katika nyumba 12. Kwa hiyo unahesabu 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12. Kwa hiyo unagawanya kwa hapo. Tunasema ni jumla gawanya kwa idadi, samani. Jumla gawanya kwa idadi. Kwa hivyo unakuja kupata ni 33 gawanya kwa 12 ambayo inakuja kwanza sana kupata 2.75. Kwa hii ndo jibu lako la mean kwa njia yetu ya kwanza. Na tukija kwa kanuni yetu ya pili ambayo ilikuwa inasema kwamba mean sawa na summation ya fx gawanya kwa summation ya f. Ina maana unakuja kwenye frequency distribution table yako. Kwa hivyo utachukua frequency times x ambayo unakopo huyu hapa. Njia rahisi ya kupata jibu kwa haraka, unachukua frequency distribution table yako, halafu unaongeza tu hapa field ya fx kwamba ni frequency times hii x hapa ndo class mark. Kwa 1 mara 2 2, 2 mara 3 6, 3 mara 4 12, 4 mara 2 8, 5 mara 1 5. Baada ya hapo unakuja tunatafuta total number of frequency, ambapo hapo ukijumlisha jumla ya frequency utapata ni 12, na hapo ukijumlisha utapata 8, 20, 28, 33. Kwa hivyo ukirudi kwenye kanuni yetu, ina maana summation ya fx Ni sasa na kuchukua 2 jumlisha 6 jumlisha 12 jumlisha 8 jumlisha 5 ambazo ni hizi hapa. Tunakuja tunagawanya kwa summation of frequency ambayo ni 12 ambayo ni hii hapa. Kwa hivyo tutakuja tutapata tena kuja kwa 33 gawanya kwa 12 ambayo jibu lake lilikuwepo ni 2.75. Hiyo ndio inakuwepo mean yako.